Karibuni jamani. Poleni sana. Mpandishe pale moja kwa moja. Poleni sana jamani. Poleni sana.
Asante.
Nani muhusika wa mgonjwa?
Mimi
Ni wewe. Na mwingine?
huyo mtoto wake.
Aha, mtoto wake basi akae. Ila kama huhusiki na mgonjwa, naomba basi utusubiri nje ya kumwaga. Nini tatizo la mgonjwa?
Tatizo mjomba wangu alikuwepo wakati tatizo linaanza. Nikanipata akaniambia kwamba mama alikuwa ameanguka.
Ndio.
Ndio nikaenda kumchukua, lakini pia ndo alikuwepo mwanzo wa tatizo.
Pole sana.
Asante.
Wewe unaweza ukawa unajua kidogo mama alifanyaje?
Mimi nilikuwa nimetoka shuleni. Wakati narudi nilikuwa natembea. Mamangu alikuwa anajikongoja kwenda wani. Ila ni ghafla tu niliona kaanguka. Sikujua tatizo ni nini. Niliwahi kwa mama yangu na kwenda kuomba msaada. Nikaenda kwa mjomba, nikaenda kuomba msaada kwa jirani. Kwa sijui shida ni nini na wala chanzo ni nini mama yangu kuanguka.
Pole sana.
Asante.
Pole sana. Unaitwa nani?
Naitwa Moses.
Moses. Moses, usilie, sawa? Umemleta mama sehemu salama na kila kitu kitakaa vizuri, sawa? Sasa tutamchunguza mama, sawa? Tutamfanyia vipimo vya awali saa hizi kwa ajili ya kuweza kujua nini tatizo hasa, sawa?
Nashukuru.
Lakini pia atafanyiwa vipimo zaidi na kuweza kupata matibabu mengine zaidi, sawa? Kwa hiyo mimi ninachoomba mkae, mtulie, msiwe na panic. Mama ameshakuja, yuko mikono salama, atahudumiwa na atakaa vizuri. Sawa jamani?
Asante, nashukuru.
Sawa. Basi mnaweza mkanisubiri tu hapo nje nikafanya vipimo alafu nitawaita. Sawa.
Asante.
Poleni sana.
Asante.
Pole sana.
Sasa majibu yetu yametoka bwana ya mgonjwa. Kwa kifupi majibu yetu sio mazuri sana. Sawa. Tatizo alilonalo mgonjwa wetu tutaweza kulimalizia hapa hapa. Ni vyema akapewa barua mkaenda kwenye hospitali nyingine kubwa zaidi. Sawa. Changamoto kubwa ni kwamba tatizo la mgonjwa wetu linahitaji matibabu makubwa mno. Sawa. Ana shida kubwa ambayo imehusisha viungo vyake vikubwa vya mwili. Sawa. Nikimaanisha moyo pamoja na figo, ambao sasa atatakiwa kwenda kupata matibabu kwenye hospitali kubwa. Sawa. Sasa kwa level ya hospitali yetu inakuwa ni ngumu kuweza kukamilisha matibabu yake. Na matibabu inaweza ikagharimu si chini ya milioni kama 5. Pole sana.
Sasa dokta,
Ndio.
hakuna njia yoyote ambayo unaweza ukatusaidia, maana tatizo limebaki kama ni la kwangu peke yangu. Hamna njia yoyote ambayo unaweza ukatusaidia.
Najua kwenye hali kama hizi kuna mambo mengi. Sawa. Lakini kikubwa tunachohitaji mgonjwa apone. Hata mimi huwa sipendi sana kumtoa mgonjwa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Lakini nilikuwa nimpeleka kule ni kwa ajili ya kuhitaji msaada zaidi.
Basi dokta, mimi nimekuelewa.
Nashukuru kwa uelewa, lakini pia tuendelee kutanguliza na sala pia.
Nashukuru dokta.
Sawa.
Sawa.
Salama za kazi.
Salama.
Maendeleo huko kazini.
Nimetoka tu kumuona dada.
Anaendeleaje?
Hali yake sio nzuri. Sasa mke wangu, mimi nimekuja na wazo. Mimi nimeona ile pesa tuliyoiandaa kwa ajili ya biashara tumsaidie dada, imsaidie pale hospitali. Ili kuwa mbali.
Baba Jose. Na mimi nina haki humu ndani Baba Jose. Umeanza mambo yale yale tuliyoyapita. Haiwezekani pesa ambayo tumeiandaa ya kufanyia biashara umpelekee tena ndugu yako. Msaada tumetoa mara ngapi kwa yule ndugu yako?
Mke wangu, roho ya mtu haitafutwi. Hizo pesa zinatafutwa. Hizo biashara zipo tu.
Baba Jose, kama kumsaidia tumemsaidia sana. Kama kumsaidia ndugu yako tumemsaidia sana. Leo hii tena unataka kuchukua kitu ambacho tumekipanga kwa ajili ya maisha yetu, labda kutusaidia pale unapokosa, tena unataka ukibebe ukipeleke. Sasa nakwambia hivi, na mimi ni mke halali. Pesa hapa nyumbani haitoki.
Yaani kwa ajili ya biashara zako nimwache dada yangu afe? Yule mimi ni ndugu yangu. Siwezi kumwacha afe eti kwa sababu ya biashara zako.
Nataka nikwambie hivi, mimi hapa ni mke halali. Chochote kilichomo humu ndani pia na mimi ni mali yangu. Pesa sitoi. Pesa haitoki hapa nyumbani nakwambia.
Mke wangu, hivyo ni vitu vya kuelewana.
Nimekwambieje?
Kaa chini basi tuelewane.
Pesa nimekwambia haitoki.
Mke wangu, njoo basi tuelewane.
Mama. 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 Shikamoo mama.
Marahaba mama.
Mama, hali yako inaendeleaje?
Naendelea vizuri mwanangu. Mwanangu Moses.
Mama.
Mimi mama yako nauma sana. Na sijui kama nitapona. Na endapo ikitokea nimekufa, usiwachukie ndugu zako mwanangu.
Ndugu zangu wamenitenga ni kwa sababu nimeugua muda mrefu na hela ya matibabu ni kubwa mno. Wameona bora nife ili niwapunguzie mzigo mwanangu.
Mama, usiseme hivyo. Wewe bado mzima na wewe utapona. Usijiombee kufa bado mapema, kwa sababu mimi nipo, nitakupambania na utapona. Usio unajiombea hivyo.
Halo?
Halo.
Dada, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Nzuri za habari za hapo nyumbani.
Hatujambo.
Sasa dada, umezisikia habari za kwa mdogo wako kule?
Ndiyo baba. Nimesikia ndugu yangu, nimesikia kwamba anaumwa sana na sasa hivi inatakiwa pesa. Pesa hiyo inatakiwa shilingi milioni 5.
Milioni 5?
Ndiyo, milioni 5 inatakiwa. Katika hiyo milioni 5 ndugu yangu, yani tunatakiwa tena tuchange. Mimi kuchanga tena haa. Kama kuchanga tushachanga sana.
Sasa baba.
Ndiyo.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa na wazo moja fulani hivi. Hivi hiyo milioni 5 na yeye ugonjwa wake, tunaona hali yake ilivyo. Hiyo milioni 5 itaenda pia itapotea bure na mtu mwenyewe asiponya na atakufa. Sasa hiyo milioni 5 sasa hiyo amesema tufanye mambo mengine ili tujue tu anakula nini, anafanyaje, anafanya nini basi.
Ndio maana nimesema hivi, mimi milioni 5 sitoi. Kama kupambana tushapambana sana kwa ajili ya kutaka kumuokoa. Sasa kwa sababu imeshindikana, kama kufa afe tu. Kama kufa afe tu.
Mbona afe?
Ndio hicho nilichokwambia. Mimi nasema kwamba kwa kuwa litakalotokea kama atakufa yeye afe. Sasa hivi tumeshachoka.
Tutalia msiba baba, dada nitasahau tu. Baba afage tu bana. Mimi nishanichosha.
Ndio hivyo.
Basi sawa dada, mimi ndio hilo nilikuwa nataka nikwambie.
Na mimi mwenyewe ndugu yangu nashukuru kwa kunipigia, nashukuru tumezungumza sasa hivi tumejua kinachoendelea.
Basi sawa dada.
Haya, asante, mchana mwema.
Nawe pia.
Haya, asante.
Mamkubwa, mamangu mimi hajafa. Mamangu mimi bado yupo hai. Kwa nini mnamwombea mamangu mabaya? Kwa nini mnamwombea mamangu mauti mamkubwa? Mamkubwa, familia nzima mmemtenga mama yangu kisa pesa milioni 5 tu. Kwani yeye yule ana zamani? Na yeye yule ni ndugu yenu, baba mmoja mama mmoja. Anaumwa tu, mmekuja kumtenga, mnatamani afe. Mmekuwa mkimnyanyapaa. Mamkubwa, mama yangu mimi bado hajafa.
Mama yangu mimi bado mzima mama. Sawa, nashukuru mamangu mimi bado hajafa. Sasa kama nyie mmemtenga, mimi nitapambana kwa ajili ya mama yangu.
Nakuuliza milioni 5 unayo?
Mama mkubwa, pesa inatafutwa, lakini roho itafutwa.
Ndio tumeshatafuta sana. Tumetafuta, tumechanga mara ya kwanza, tumechanga mara ya pili, tumechanga mara ya tatu. Sasa hizi tena tunatakiwa tuchange, tumpeleke Muhimbili. Sasa nasema hivi, sasa hizi sisi hatuna pesa, tushachanga sana. Wewe unasema tu milioni 5 wewe utaitafuta uipate wewe.
Mama mkubwa, lakini nyie ni familia kubwa sana.
Familia kubwa, unajua familia kubwa wana hela.
Kwamba mkichanga changa kidogo hamtaipata.
Hatuwezi kuipata, ndio tumesema sasa hivi tumechoka. Milioni 5 ni nyingi sana.
Sasa ndio mnabaki kumsema mama yangu. Mnabaki
Hatumsemi, tunamjadili we mtoto, tunamjadili kwa sababu anauma, tunamjadili, hatumsemi. Yaani tunapomsema tunatengeneza kitu.
sawa. Nashukuru kumwombea mama yangu mabaya, nashukuru kwa kumwombea mama yangu kifo.
Nani anayekutakia kifo?
Ila mimi
Mwache tu afe sasa hivi kwa sababu tumechoka kuchanga.
ninaondoka.
Unaondoka unaenda wapi sasa? Unaenda wapi? Unaondoka unaenda wapi nakuuliza? Mtoto huyu alishakuwa mkaidi huyu. Shauri yake. Huyu mgonjwa shughuli kubwa. Mtoto naye amepagawa. Haya.
Yo. Za.
Salama.
Mimi niko ndani mara moja.
Siku hizi hata kazi hufanyi. Kisa huyo mgonjwa wenu. Ina maana ndugu uko peke yako?
Kila mtu ana moyo wake. Siwezi kumlazimisha mtu asiye na huruma awe na huruma.
Mnapoteza tu muda. Hawezi hata kupona yule.
Unasemaje?
Kwani nini?
Yaani ndugu yangu mimi unashindwa kuwa na huruma naye, unamwombea kifo.
No Bajosi, hata kama kimekuwa ni chanzo kikubwa sana kugombanisha ndoa yangu.
Hata kama ni ndoa, siwezi kuvumilia kelele zote hizi.
Lazima nitasema tu Baba Jose.
Sio kwa wewe tu mdogo wangu, ni kwa wote. Maisha saizi yamekuwa magumu.
Kwangu kama yamezidi. Lakini dada, nimekuja hapa nilikuwa na shida moja. Nilikuwa naomba unisaidie kiasi fulani cha fedha. Nikipata hata 500,000 tu itanisaidia kukomboa hela zangu.
Mdogo wangu, 500,000 yote hiyo? Wewe mwenyewe unaelewa jinsi kwa mgawa wangu bado hapo chini.
Basi dada, nisaidie hata 300,000 tu. Tapoteza pesa nyingi sana. Ukinisaidia tu hata 300,000 naweza kukomboa hela yangu.
Sawa, 300,000 itapatikana. Moses, nenda kalete kamkoba mimi.
Nashukuru dada. Hali yangu imeshakuwa mbaya sana sasa hivi.
Jipe moyo mdogo wangu, maisha ndivyo yalivyo.
Mama wapo.
Dada, mimi ningependa niwe muwazi. Tumefikia tamati na sisi pia tumepungukiwa kama binadamu. Kilichobakia ni kumwachia Mungu. Kama atamwacha aishi au afe, afage tu.
Dada,
Abe.
kumbe nyinyi mlikaa mkajadili sana kuhusu mgonjwa.
Ndio.
Ndio nafikia hatua ya kusema kama anakufa afe. Mpakashi. Yule ni ndugu yetu.
Ni kweli ndugu yetu. Kama kuchanga sisi tumechanga sana. Tumechanga michango, yani michango mingi ili kutaka kumuokoa, lakini imeshindikana.
Dada, huwezi ukakata tamaa kirahisi hivyo.
Abe. Milioni 5 kaka.
Hiyo pesa tunashindwa kuchanga, una vikoba. Mpakashi. Bado una nguvu.
Unasemaje? Swala la nguvu na kutoa pesa ni vitu viwili tofauti. Hebu angalia hali ya maisha yetu. Alafu wewe kirahisi rahisi milioni 5. Siko tayari.
Hatuwezi tukakata tamaa kirahisi hivyo.
Na nani? Sema siwezi kukata tamaa kirahisi hivyo. Ndio mimi nimeshakata tamaa. Labda dada yangu.
Dada.
Abe.
Kweli unaweza kukubali kukata tamaa kirahisi hivyo ndugu yako?
Tumeshakata tamaa tayari. Kwa kuwa hatuna pesa.
Mimi naona nyewe wa kwenu moja.
Ni kweli tumechanga sana, tumefanya kazi nyingi sana kwa ajili ya kumuuguza huyo mgonjwa. Alafu wewe sasa hizi unakuja tena unasema kwamba bado tuendelee kuchanga. Na huko unakosema kwenye mikoba. Mimi siwezi kwenda kuchukua tena hela yangu kwenye mikoba eti kwa ajili ya kuuguza.
Dada.
Ndio nakwambia hivyo.
Mdogo wako yule.
Ni kweli mdogo wangu, na wewe pambana.
Dada, mimi nafikiri kikao kimeshaisha. Niwatakie asubuhi njema.
Haya, asante.
Usisahau kumsalimia mgonjwa.
Haya, asante. Na mimi ndugu yangu sasa hivi tumechoka. Na wewe pambana kama unapambana.
Kama chakula chapa natakiwa ule.
Mama kula.
Mwanangu sisikii.
Mama, kula hata kidogo. Sasa usipokula hali yako itaboreka vipi? Mama, basi jitahidi hata kula ili upate nguvu.
Hapana mwanangu, kinatosha.
Mama, kwani mjomba alikupatia eti ile pesa?
Hapana mwanangu, nahisi mjomba wako hana pesa. Angekuwa na pesa angekuwa ameshatupatia. Labda uende ukamjaribu.
Basi mama, kula kidogo ili niende kwa mjomba.
Hapana mwanangu Moses, chakula kimetosha.
Mama, kuwa najitahidi kula.
Hata usihangaike mwanangu Alex, inatosha.
Mama, kula basi hata kidogo.
Shoga, lililotoka limeingia sasa. Haya, niambie.
Safi, shoga yangu, habari za hapa?
Salama na kuona shoga.
Yaani shoga yangu, nimeona kimya.
Maana toka uagize ule mzigo. Nimeona kimya, nimeamua nikufuata hapa kwako nikuulize ule mzigo vipi? Mimi mwenzio nishaagiza mzigo muda.
Shoga yangu, ule mzigo sio kwamba siagizi. Katika wanaume wajinga, mume wangu ni mjinga tena aliyepitiliza. Ile pesa ambayo tuliweka ni mtaji wa kufanyia biashara, leo hii anataka tena tuitoe tumpatie dadake ili akaugulie tena. Ndugu yangu mimi nimemwambiaje pesa sitoi. Nimemwambia pesa haitoki.
Sasa hapo shoga yangu nikupe pole. Usipotumia akili maisha ya mjini hapo utafeli.
Na ndio maana nimesema mimi siwezi nikaa natoa tu pesa. Kwa sababu gani? Kama kutoa msaada tumetoa zaidi ya mara 6. Ameugua mpaka sasa hivi ni maiti yule. Bado tu kumzika. Jeneza tu lenyewe linamuhusu. Shoga yangu, mimi nimemwambia bora afe. Sitoi pesa.
Shangazi,
nashukuru kwa kumwombea mama yangu mauti. Nashukuru kwa kumwombea mama yangu afe. Shangazi, kipindi cha nyuma ulionekana mwema sana. Na ulionekana una nia na mama ili apone.
Kwani nimeongea nini hapa jamani?
Sikuwahi kufikiria kuwa na wewe ulikuwa unamlamba tu mama kisogo. Leo hii unakaa vibarazani unamsema mama yangu.
Kwani mimi sijauguza?
Sawa, ninashukuru. Mjomba limemkuta.
Mjomba wako hayupo, ametoka.
Moses.
Mjomba.
Vipi mjomba?
Safi, shikamoo mjomba.
Marhaba. Salama huko ulikotoka?
Salama kabisa.
Sasa hizi jamani.
Salama baba Jose, pole na kazi.
Asante.
Mjomba, tunaweza sijui tukaongea hapo nje.
Haina shida mjomba.
Shangazi, siongelee tu hapa hapa. Mwenyewe mwana familia.
Mke wangu wewe una mgeni. Acha nimsikilize mara moja.
Aya.
Vipi mjomba?
Safi mjomba. Mjomba, nilikuwa nimekuja kuangalia ile pesa aliyokuazima mama. Naona hali ya mama inazidi kuwa mbaya sana.
Mjomba, mama yako mimi ni dada yangu, ni ndugu yangu, sijakuachia peke yako. Mjomba, bado nahangaika nihakikishe namsaidia mama yako. Ondoa shaka mjomba, kwenye hilo tuko pamoja. Mimi nahangaika nimsaidie dada yangu.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Haya mjomba, mimi naenda.
Haya mjomba, msalimie mama.
Karibu mamangu.
Asante sana shoga.
Nimefurahi kukuona maana ni muda mrefu hujakanyaga.
Ni kweli.
Karibu.
Asante. Na mimi kuja kwangu hapa na kitu hiki kimoja. Hivi yule Moses ni ndugu wa mume wako au tu ni mtoto wa mtaani wa kuombaomba?
Ni ndugu yetu, kuna nini mamangu?
Nimekuta sokoni kule kwa kuombaomba.
Yule mtoto rafiki yangu imekuwa ni tabia yake. Kuombaomba huku imekuwa ni tabia yake. Hii ni mara ya pili sasa hivi. Nasikia mambo ya mitaani kwamba naenda hapa naomba msaada, mamangu anaumwa, mamangu anaumwa. Sielewi kwa sababu gani na mjomba wake wakati kila msaada anampa ili tu asikae mpweke yule mtoto.
Kweli hakuna mtu mwenyewe ajui kuwa mama yake anasumbuliwa yule mtoto. Na nyie mbona mpo wengi sana? Hebu msaidieni yule mtoto jamani.
Kusaidia tumesaidia sana mamangu kusema kweli. Mume wangu amelihangaikia sana hili swala. Lakini imefika stage tumeshindwa. Na sio kwamba anakwenda huko kuombaomba eti ni pesa za kusaidia mama yake. Anajichukulia tu maamuzi mama yangu.
Sasa rafiki yangu, kama mnamsaidia ndio angekuwa anaombaomba vile mtoto jamani.
Tutalifanyia kazi ile mamangu. Ila jua tu hilo kwamba huyu mtoto anajichukulia masuala mkononi. Karibu.
Asante sana. Asante. Shem kwema. Asante za huko toka.
Huko nilikotoka shem sio kwema kabisa.
Vipi tena kuna tatizo?
Kuna tatizo tena kubwa sana. Shemeji, hivi Moses ni ndugu yako kweli?
Moses ni mtoto wa dadangu. Vipi, nini kimemkuta?
Nimemkuta sokoni anaombaomba kule.
Anaombaomba?
Ndiyo, tena nimemshuhudia kwa macho yangu amekuja na kuniomba na mimi pesa.
Shemeji, nashukuru kwa taarifa hizo. Mimi nilikuwa sijui hilo swala. Nitalifanyia kazi. Nashukuru sana.
Haya mama, asante.
Karibu shemeji.
Umeona huyu mtoto anavyotia aibu?
Usiseme hivyo. Yule mtoto anahangaika kwa sababu ya hali ya mama yake. Hali ya mama yake inazidi kuwa mbaya.
Ina maana hizo pesa anazoombaomba huko ndio zitamtibu mama yake? Au hiyo imekuwa tu tabia yake?
Hebu tuachane na hayo kwanza, tujue tu jinsi ya kumsaidia. Acha niende nikamtafute arudi hapa nyumbani.
Ina maana hata bila kupumzika unaenda huko kumtafuta.
Hebu tuachane na hayo mambo kwanza, ngoja nikamtafute huyo mtoto.
Unajua aliko wewe?
Acha niende nikamtafute. Hayo mambo mengine tuachane nayo.
Sitaingilia ya kwenu. Ila isije katokea kitu cha humu ndani kinatoka kwa ajili ya huyo ndugu yenu. Hapo ndipo tutagombana.
Ya ndio hivyo, fanya nilivyokwambia, zingatia hicho nilichokwambia. Kama hutojali nitakutafuta nje ya muda wa kazi. Asante. Bwana Saul, karibu, nadhani ndo umeitikia wito wa kile nilichowaitia, si ndio?
Ndiyo.
Yeah. Kwanza poleni kwa hekaheka zote za siku zote mlizohangaika kumpambania mama, kumpeleka hospitali na kuhangaika na ugonjwa wake. Poleni sana.
Nashukuru.
Okay. Kingine nataka tunajulishe kwamba niwapeni taarifa kwamba sisi kama madaktari tumejitahidi, tumetumia taaluma yetu, uzoefu wetu tulionao kwenye kazi yetu hii kujaribu kupambania au kuokoa maisha ya mama, lakini all in all bado imeshindikana.
Imekuwa ngumu vipi daktari? Hebu niweke wazi.
Ni kwamba tumejaribu kupambana na kuokoa maisha ya mama, kupambania uhai wake kwa kiwango cha hali ya juu kulingana na uzoefu wa taaluma tulionayo, lakini kwa bahati mbaya imekuwa nje ya uwezo wetu, mama amefariki.
Dokta, mama amefariki.
Kwa mpole, kwa mpole, jaribu ku relax, Jaribu kulichukulia, najua ni zito kwa upande wako kulipokea, lakini jaribu kulichukulia kawaida. Wanaso, nawaomba sana mniwie radhi, mniwie radhi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama imefika muda jambo linakuwa nje ya uwezo wetu sisi, inabidi watu muachie Mwenyezi Mungu, na kama mama ndo ilikuwa ni pumzi ya mwisho kwa mama, tusingeweza kulizuia hilo.
Sawa dokta, mimi nimekuelewa.
Mamangu mimi hajafariki. Ina maana nitabaki tena sina mama.
Nashukuru dokta.
Pole sana, inabidi uvumilie, wewe ni mtoto wa kiume.
Asante.
Moses, pole sana.
Mbona umepoa hivyo? Kuna nini?
Toka hospitali. Mgonjwa tulimuuguza kwa muda mrefu. Tena mimi
Bajose, wifi yangu amefariki. Mama Moses amekufa. Mume wangu tumeongeza kwa muda mrefu, lakini hatukuombea mabaya.
kwa bahati
Tuliomba apone, japo tulikuwa hatuna kitu. Mume wangu,
kwanza, mke wangu sio riziki,
naomba usiumie mume wangu, ni mapito, wote tunaenda huko huko babangu. Umehangaika sana, hata ndugu tu pia umehangaika sana, lakini imeshindikana.
ndo ndugu yangu kipenzi niliyekuwa namtegemea, lakini leo hayupo tena.
Pole mume wangu, Mungu atakuwa upande wako, na nahisi amejua ulichokifanya ni nini, amekiona. Asante babangu, ila pole sana. Ay, Mungu wangu.
Ndugu zangu, karibuni sana tena. Nashukuru sasa hivi kwa sababu tumekuja tuje tukae tumalizie masuala ya msiba wa ndugu yetu. Na swala kubwa sana ni kuzungumzia swala la tunamalizaje, mtoto itakuwaje, au sio kaka?
Sawa. Cha msingi tumeshampoteza dada yetu, amekufa, tumemzika.
Tulipambana apone, hajapona. Nafikiri dada, unajua kilichotukalisha hapa ni kuhusu mtoto huyu, wapi akae, atunzwe na nani. Nafikiri ndio cha msingi.
Sahihi, ila mimi nilikuwa nimekaa na mjomba. Ya, yeye mwenyewe alipendekeza na mimi nikaona haina ubaya. Kwa hiyo anapenda aende akakae pale nyumbani. Kwa hiyo nikaona haina shida, ni bora niende nikakae naye pale.
Mlikaa, yaani mlijadiliana kabla au ndo unatoa mjadala hapa? Sijakuelewa vizuri
Uliza tu kwamba anapenda akakae wapi. Yeye mwenyewe alipendekeza akakae kwangu. Kwa hiyo nimeona haina njia. Kwa hiyo nataka nimchukue niende nikakae naye nyumbani.
dada.
Yeah.
Naona hapa kama vile hapako sawa.
Mdogo wangu, wewe unasema unamchukua huyu mtoto. Sawa, tukataa, unaweza ukamchukua, lakini wewe una tamaa ya mali, unataka ile nyumba ile pale uiuze ili huyu mtoto umdhulumu, au huyu mtoto yani akae anaelea elea tu, ile mali yote huo umechukua wewe kwa kuuza ile nyumba. Mimi nimesema mtoto haondoki, tukae hapa hapa. Kama vinginevyo ile nyumba basi sisi sote tuiuze, tugawane pesa, turudishe angalau ile hasara ambayo tulitumia kipindi kile mgonjwa anaumwa. Au sio kaka?
Hivyo vitu mnavyoongea msiongee kama mna uhakika navyo. Vile vitu vipo kisheria. Kuna mikataba maalum inayoonyesha kabisa vile vitu muhusika ni huyu. Vipo kisheria kwenye urithi.
Oh. Vipo kisheria. Wewe umesema ulikaa naye. Na yamkini kuna mambo ya asili ambayo mliongea ambayo hatuyajui. Sasa mimi ninachotaka kuzungumza ni hichi dada, sawa? Mtanisamehe kidogo. Wakati tunamuuguza dada yetu, tulitumia gharama. Tulitumia pesa. Ameshakufa. Hatuwezi kujua kwamba gharama zetu tunazipateje. Wazo langu mimi ni hili moja, mtoto abaki kwa dada. Lile eneo la dada yetu ambalo lilikuwa limebakia, angalau tuuze kwa sehemu, tupate chochote, tufidie fidie mapengo. Wengine tulikuwa tunamuuguza, tunakopa hela kwa watu, madeni tumebaki nayo.
Lakini mamkubwa na mjomba, mimi nimeshaongea na mjomba, tenda tu kuishi kwake, mara hakuna shida. Lakini mjomba pale unavyoongea hivyo kwamba kipindi unamuuguza mama yangu ulikuwa unaweka deni. Mimi ile nyumba mkiuza, sasa mimi nitaenda kuishi wapi? Na ninataka ile nyumba bora hata ipangishwe ili niwe napata mahitaji yangu mimi ya shuleni. Walimu watakuwa wanahitaji pesa, nitakuwa nahitajika ninanilie mavazi ya shule, nitakuwa nahitajika madaftari, kila kitu pale ndio nitakuwa hata napata. Lakini mjomba wala hana dhamira mbaya kama mnavyofikiria nyie.
Nani mwenye dhamira mbaya?
Nashukuru kwa sababu hilo umeliona, lakini bado narudi tena. Turudi kaka, tuzungumze kitu kimoja. Kama mdogo wetu amesema kwamba anamchukua kwenda kukaa naye, akakae naye, hatuna tatizo, akakae naye, maisha yaendelee, kama kusoma asome, tunakubaliana naye.
Akakae naye.
Mwisho nafikiri kwamba tukubaliane naye, amchukue aende akakae naye.
Amchukue, amchukue.
Mimi naona hili swala litakuwa limeisha kama tulivyoongea kwamba nitaondoka naye. Kwa hiyo na muda wenyewe hapa umeisha. Mimi naona niondoke, naenda kazini, nitampitia wakati naenda nyumbani.
Hamna shida.
Hamna shida.
Mjomba. Naenda kazini mara moja, nikitoka huko nitakupitia, utaenda nyumbani. Haya jamani, kwaherini.
Haya.
Haya, asante, kazi njema.
Haya, asante.
Karibuni.
Asante.
Pita mjomba.
Mwanangu. Marahaba baba, hujambo? Za huko. Karibuni baba.
Asante bwana.
Salama, poleni na safari.
Asante.
Karibu.
Angalia movie.
Hapana, kuna kitu nilipeleka kule.
Naangalia nao tafsiri siku hizi.
Usiniletee visingizio. Haya, beba begi lako.
Karibu.
Na tuondoke, tunachelewa.
Habari nzuri. Sasa hivi unaendeleaje?
Anadhani kama vile Mai mtumwa wake. Anadhani anamiliki dada yetu.
Mke wangu. Huyu mtoto bwana
We Mai, mbona unafanya taratibu hivyo?
atakaa hapa. Na nimeona nimchukue aje akae hapa. Sioni sehemu nyingine ya kumpeleka. Kwa hiyo naomba huyu mtoto akae kwa uhuru na amani zote. Aisha kuwa ndo mtoto wangu. Kwa hiyo hana sehemu nyingine ya kwenda. Moses,
Nashukuru. Najua.
kuwa huru. Hapa ni nyumbani kwako. Sawa?
Mimi nimempokea kwa mikono yote. Huyu ni kama familia yangu na huyu ni mwanangu. Siwezi kumfanyia kinyume chochote. Na pia kama unavyojua, Jose alishatutoka. Nakumbusha majonzi mengi. Karibu mwanangu. Karibu, jisikie upo nyumbani.
Chochote atakachokihitaji mjomba ni haki yake kupata. Ndo mtoto wetu kwa sasa. Sawa? Basi haina shida, mimi naingia kwanza nipumzike. Mjomba atakuonyesha shangazi yako kwa kwenda kupumzika.
Njoo. Karibu, njoo kae hapa nimwandalie maji babako.